Safari Lili, leo naenda kuonyesha pishi letu la dagaa. Dagaa yenye viazi, bamia, nyanya chungu, biringanya na spices ambazo nitakwenda kuzitumia kwa siku ya leo. Hizi ni dagaa ambazo nimezichemsha kidogo ili kutoa michanga. Kwa hiyo unaweka maji kidogo, unazichemsha and then unaweka pembeni kwenye sufuria. Unafanya kama unachuja. Unachuja, unatoa wale dagaa wa juu, ile ya chini ndio inabakia ni michanga peke yake. Hapa na nyanya yangu ambayo nimeisaga tayari kwa ajili ya kutumia. Kuna biringanya, carrots ambazo nimezikata vipande vidogo vidogo, bamia, viazi vipande vidogo, vitunguu, nyanya chungu, ndimu yangu limao, pilipili ya kawaida na mboga zetu za majani itakuwa mboga ya pembeni, the side dish. Hapa kwenye spices kuna mint, kuna hii mchuzi mix, kuna nazi nitatumia ya Azam, kuna nyanya hii hapa ya pakti, tomato paste, kuna pilipili manga, kuna Royco, paprika, curry powder na chumvi itakuwepo for the taste. So let's see namna gani nitaenda kuiunga mboga yetu siku ya leo. Yay!
So guys, utabandika sufuria yako jikoni. Ikipata moto na kukauka maji, unatia dagaa zako ambazo umeshaziosha vizuri. Baada ya hapo utakausha dagaa zako namna hiyo. Utatia limao yako kipande, ili baada ya hapo utatia pilipili yako. And then hapo ndo utafuata kutia mafuta baada ya dagaa kukauka vizuri na maji yote kutoka. Utakoroga namna hiyo ukiwa unazikausha kama unazikaanga. Then utatia bamia zako ambazo zimeoshwa vizuri na kukatwa juu na chini. Pia utatia nyanya chungu kama unavyoona. Then nikatia na viazi vyangu ambavyo nimevikata vipande vidogo vidogo. Baada ya hapo nitatia soy sauce kama unayo, kama pia hauna si mbaya, haina shida. Nikafunika kwa muda wa kadhaa. Baada ya hapo nikafunua, nikatia karoti zangu kama unavyoona, carrot, biringanya. Nikafunika tena kama baada ya dakika 5, nikatia nyanya yangu ambayo nimeisaga vizuri. Napenda nyanya ya kusaga. Baada ya hapo utatia viungo vyako, spices zote ambazo nilizitaja mwanzoni pale, utaziweka kama Royco, ile mchuzi mixi, paprika, utatia pilipili manga kidogo, si nyingi kwa sababu ukitia nyingi inawashaga. Kwa hiyo tia pilipili manga kidogo tu. Ukimaliza hapo kutia viungo vyote ambavyo nilimention pale mwanzoni, utafunika baada ya muda kadhaa kama dakika 5 mpaka 10. Hakikisha kwamba moto wako ni mdogo, sio mkali sana kuunguza. Usisahau kutia chumvi, nimetia chumvi hapa kama unavyoona. Hakikisha moto si mkali sana ili endelee kuiva taratibu taratibu. Dagaa wako wa rosti ya viazi utafunika baada ya dakika 5 mpaka 10, moto ukiwa mdogo. Nilipunguza moto kama hivyo, moto uwe mdogo sana. Baada ya hapo nitakuja kutia na nyanya yangu ya pakti, si lazima pia, pamoja na nazi yangu ya pakti kama unao ya ku. Baada ya hapo chakula chetu kiko tayari kuliwa namna hiyo kama mnavyoona ndugu zanguni. Rosti sotojo moja matata la dagaa, dagaa la kitajiri. Hata huwezi kujiona kwamba ni mboga zile wanazosemaga za watu wa chini. Hapana, dagaa ni mboga nzuri ambayo unaweza ukaitengeneza ikawa tamu na wala usijione kama unakula kitu kibaya. Nikala dagaa wangu na ugali pamoja na spinach pembeni, nikiwa na parachichi na juisi, mambo yakawa buli buli. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Tukutane next time kwenye Lily.
Lily's Kitchen.
Tukutane tena next time. Msisahau kusubscribe, kucomment and kushare. Msisahau kulike pia. Asanteni sana, muwe na siku njema. I love you all. Bye. Mwah.